Karibu sana.
Kwa hivyo Wakristo kwa jumla,
My brothers and sisters,
mimi ninashukuru Mungu asubuhi hii, mchana siku ya leo,
I'm thankful to the Lord
kwa sababu ya kutupa safari njema
for giving the Lord giving us journey message.
kutoka Busia County, Teso Sub County
Come from Teso sub-county is around 3 hours to get here.
hadi mahali hapa.
Just because I heard that the men of God are coming, and we are grateful.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatukuwa tunadhani tunaweza fika hapa,
Indeed, it takes the hand of the Lord.
kwa sababu katika akili yetu hata hatukuwa tunajua hapa inaitwaje,
Mayanja.
hatukuwa tunajua tunaweza fika sehemu inaitwa Mayanja.
Indeed, God is great. We didn't know that we shall have such a wonderful meeting at a place called Mayanja.
Tukitoka tulikuwa tunajua tunaenda Siboti leo kwenda kuwatembelea tuwasalimie.
Amen.
Indeed, it is a honor to know that you have branches at Siboti and all that.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo zaidi ya yote sitaki kuzivuta sana.
I don't want to go into much.
Kabla sijakamilisha, tumetembea tukiwa watu watatu.
We are three people here.
Kwa hivyo venye nimesemekana nisimama hapa mbele, na kabla sijasema majina, ningetamani wenyewe wajitambulishe,
Those who accompany me, please just stand.
alafu shughuli ikamilishe.
Then others, things will follow. Yeah. Amen. Amen.
Kanisa kwa jumla, Bwana asifiwe.
Amen.
Lord, brothers,
Nawasalimu sana kwa jina la Yesu.
Amen.
Jinsi mwenzangu amezungumza,
as my brother said,
tumetoka sehemu za Teso
indeed we have come from far.
na ni kwa sababu ya neno la Mungu, rafiki wetu na Bishop.
It is because of the word of the Lord.
Tunawashukuru sana kutupokea
Thank you so much for the invitation of
na tunashukuru pia kwa ujumbe ambao tumepata.
First, I just want to say that our journey was not in vain, because we have gotten something valuable, the word of the Lord.
Yes. Amen.
Makusudio yetu hayakufika Mayanja.
Indeed, this is a great moment that I never realized that indeed I will get such a wonderful word.
Hata tukirudi nyumbani tuambie watu ulifika Mayanja ni maajabu kwako.
Yes.
Indeed, when we go back, when we tell the people we came from Mayanja, it will make a big difference because we have carried something that we take back home.
Amen.
Tumekuja kugundua kwamba ilikuwa makusudio ya Mungu tupate mambo kama haya.
It was the will of the Lord indeed to meet this word and to meet the men of God. Thank you so much for the great words that I've heard.
Amen.
Kwa hiyo tumeshukuru sana kwamba sisi ni jamii ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
I've learned one thing, that we are one family, the family of Jesus Christ.
Na Mungu ametupatanisha katika hali hii.
Amen.
And God has connected us. God has connected us to be one family indeed.
Kwa hivyo ningeweza kuzungumza mengi, lakini naona muda haturuhusu.
Because of time, my brothers, you will forgive me. I have a lot, but because of time, I'll just stop there.
Naitwa Chrisantus Barasa,
Brother Christantus.
ni mchungaji kutoka Mkororo.
Your brother and our pastor.
Amen.
Kwa hivyo ningependa siku nyingine kurudi mahali hapa.
Indeed, I admire, because of what I've heard and experienced,
Sijui kama mtanikaribisha bado.
I admire to be back anyway.
Kwa hivyo nitapeleka salamu zenu nyumbani. Nafikiri mmenipatia.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu.
I greet you all in the name of Jesus.
Mimi kwa jina ninaitwa Mchungaji Andrew Ebu,
This is your brother Andrew, Pastor Andrew Ebu
ninatoka sehemu za Teso.
from Teso region.
Kweli tulikusudia kutembelea ndugu wetu Joseph.
Indeed, we got the invitation, Brother Joseph, and we are very sorry we came just Sunday, but we were invited earlier.
Amen.
Mungu ni mkuu.
God is great to just get us lot of hours today.
Yes.
Kwa sababu ya ukuu wake
Because of his greatness and goodness, we have met Something valuable, something that has a value in our lives, that has changed our life completely.
tumepatikana hapa.
Amen.
This is indeed the Lord who planned for his people. He planned for me today to receive the word.
Siku zote mapenzi yake lazima yatimie.
Amen.
And I see that every time God always fulfills his purposes in our lives.
Nataka kusema Mungu awabariki.
Yes.
May God bless you so much.
Bwana asifiwe tena. Tungekuja wengi zaidi.
Next time, we will come many, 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 many people.
Amen.
Unajua Mungu anazidi kupanua mipaka na kufungua milango na madirisha.
Mm. Yeah. Amen.
Bwana asifiwe.
And I'm grateful that God continues to extend his territory, continues to open more ways that we can all meet again and get such a wonderful bread.
Mm. Yeah.
Unajua kwa kweli neno ambalo tumelipokea hapa
My brothers, I want you to tell you the truth. The word I've received today,
imenijenga na ninaamini imekujenga pia.
even if
Amen. Glory.
I've been preaching for many years, I have never heard this wonderful message.
Yeah.
This is my first time.
So Mchungaji Joseph, Mungu akubariki sana
Oh.
May God bless my brother Joseph for inviting me here.
kwa sababu ni rafiki wa kitambo na bado ni rafiki na tutaendelea kuwa marafiki.
Indeed, he is our good friend, and he continues to be our brother. Thank you so much.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pia na wageni, Mungu awabariki zaidi.
May God bless you, my brothers.
Amen.
Na tunawakaribisha Busia County, Teso Sub County.
We know that one day, by the arrangements, we may have you come to Busia County, so that Busia County needs such a wonderful word.
Amen.
Mungu awabariki zaidi.
May God bless you.
Kwa majina ni Odioni Kemanai Dennis.
Brother Odionic Malai Dennis.
Watu wa Sipoti mnanielewa vizuri.
Amen.
Kwa hivyo ministry ni Faith Pentecostal Churches of God.
Amen.
Asante.
Pentecostal Church of God. Thank you so much, brother.
Barikiwe sana.
I'm your brother Moses.
Asante.
Amina.
Yeah.
Yes.
Mukwanza kumakhono ujinga jo kumakhono. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
For sure, this is transformation in our lives.
Kwa hakika haya ni mabadiliko,
Amen.
And we need to be transformed.
tunatakana tubatilishwe.
Let me start to say this.
Wacha nianze kusema hivi,
We have just been hearing these brothers, Brother Tim, Brother John, Emmanuel, and the team from USA on Skype.
tulikuwa tu tukiwasikiza ndugu Tim, John, Emmanuel kupitia katika mtandao
It is only every Saturday
kila Jumamosi, kila wiki Jumamosi
we always come together and we share the gospel. They always teach us how we can stand for the Lord.
Amen.
wanatufundisha kila Jumamosi vile tunaweza kusimama mbele za Bwana.
But now we have our apostle team in the house of God.
Amen.
Lakini sasa tuko na mtume katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Let me tell you, my brothers and sisters,
Wacha niwaambie ndugu zangu na dada,
Apostle team,
mtume timu
we have just been preaching the gospel of giving,
tumekuwa tukihubiri tu injili ya kutoa,
but not repenting.
Repentance, yeah.
lakini sio injili ya kutubu.
Hallelujah.
Amen.
Am I lying?
Je, ninadanganya?
That's our preaching always. But you have just come with a nice foundation, a nice word of God to us to see Christ Jesus.
Amen.
Umekuja na neno la msingi kutoka kwa Bwana ili tukamuone Yesu.
We, as a team, we are all are changing to these people to look upon Jesus Christ.
Kama kikundi sote tunabadilika na tupate tuwe kuelekea kwa Bwana Yesu.
So I'm requesting you,
Kwa hivyo ninakuuliza,
don't go just like that.
usiende tu hivyo.
We are one family, yes, but you have to equip or to set A center like this place to have a center so that we may reach other
Sisi ni jamii moja, ndio, Tunakuomba ufungue sehemu hii iwe ni sehemu ya mafundisho.
Because we are seeing people, we are hungry.
Tunaona watu wakiwa na njaa ya neno na kiu na njaa.
We are hungry, we need the word of God.
Tuko na njaa ya neno, tunahitaji neno.
It's not just the word, we need the truth of the word.
Sio neno tu, tunataka neno la ukweli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this is the right foundation.
Na huu ndio msingi ulio imara.
This is the right foundation.
Huu ndio msingi ulio imara.
I'm very proud to say this is the right foundation.
Mimi nina furaha kusema huu ndio msingi ulio imara.
Bishop Moses, he has the heart of people.
Askofu Musa yuko na roho kwa watu, yuko na roho ya watu.
He has the heart of people. So you are in the right hand.
Kwa hivyo uko mahali pazuri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The team in USA.
Kikundi kule Marekani,
Now we are one family.
sisi sote sasa ni wamoja.
We shall share what you give for us.
Tutashiriki chochote utakachotupatia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm very grateful you have worked with your son Noah.
Nina furaha kwamba ulitembea na mtoto wako Noah.
This is a good example.
Huu ni mfano mzuri.
You teach by example.
Unafundisha kwa mfano.
Let me say our language. Tusiwache watoto wetu nyumbani na vitu vingi nyumbani. Tutembee na watoto wetu.
Bali khukhalekha abana befwe ngota khukenda khuna abana befwe.
So I don't have much to say.
Sena kamakali ke khuloma ta.
We are humble and you are ready to go and to carry what God wants to carry for us.
Sisi tumenyenyekea na tuko tayari kwenda na kupepa kile Mungu anatupepesha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May God bless you.
Mungu awabariki.
When you go back, send our greetings.
Unaporudi kule, peleka salamu zetu.
I know we still have time with you.
Najua tu tungali na muda na wewe, tutashiriki mengi,
We shall share more and more because we need these people to stay in the word always.
kwa sababu tunahitaji wapendwa hawa wakae katika neno.
These people, when you see them, let me say this also.
Watu hao wanapowaona, wacha niseme hili pia.
Sometimes we just read for them the Bibles.
Wakati huu tunawasomea tu Biblia.
Wakati mwingine huwa, but we need to have some Bibles for them.
Wakati mwingi tunawasomea Biblia tu. Lakini tunahitaji tuwe na Biblia kwao.
It is good someone when he reads exactly what you are reading.
Ni vyema mtu kujisomea kile ambacho unamsomea mwenyewe.
But the challenge is we have some people who know English,
Na changamoto ni kwamba kuna wengine wanajua Kiingereza
and then other ones, they just read Swahili language of which we are talking about.
na wengine wanasoma Kiswahili ambacho tunaongea sasa.
So we need more Swahili language.
Tunahitaji Biblia kwa Kiswahili.
So, God bless you, God bless you.
Amen. I have good news.
Niko na habari njema.
When we have been sharing this need of the Bibles with Brother Tim,
Wakati tumekuwa tukishirikiana mahitaji ya Biblia na ndugu yetu Tim,
every time I don't want to open up the information when I've not seen yet.
wakati mwingi huwa sitaki kufunua habari kabla sijaipata.
Amina.
Amina.
Because I don't want you to take me wrong
Sitaki mnichukuliwe vibaya
or go with the information that's not mature a little bit.
na uende na ujumbe ambao si sawa.
Amina.
Amina.
But we have a great promise. Hopefully, end of next week, we should have. We are going to make some order of around 75 Swahili Bibles.
Na tuko na ahadi njema.
Amen.
Amen. Kifangi 75 si.
Amen. Hallelujah. We pray.
Naomba
We need more than that.
wenye chihira hao kama 1000 hivi.
Like 1,000 Bibles. But God always have a beginning.
Lakini Mungu kila mara huwa na mwanzo.
The increase always will come.
Kuongezeka itakuja baadaye.
Amen.
Amen.
Because most of the people we preach to, brother, indeed don't have Bibles
Watu wengi tunaowahubiria ndugu yangu hawana Biblia kwa sababu Biblia iko ni gharama kubwa.
because a Bible it costs much. If you are buying in a small quantity,
Ukiwa unailipia kwa uchache
it's very expensive. It's just 1,500.
iko 1,500.
That's around $14.
Ni kama dola 14 za Marekani.
But if you are buying at a large quantity,
Na ukiwa unanunua kwa wingi
it's from $6, 65 and $65 to $8.
iko kama dola 6 na kama dola 8 hivi.
But it depends with also the version.
Na inalingana pia na mtindo.
But the correct version here is King James Version.
Hapa tunahitaji Biblia inaitwa the King James Version.
Amen.
Amen.
Because we have other versions,
Maana kuna maandiko ama Biblia imenakiliwa vitu vingine.
instead of bringing people to the kingdom, it takes away, it takes people out of the kingdom.
Yaani baada ya Biblia ikawaleta watu kwa Mungu, inawaondoa, inawatoa kwa ufalme.
Okay, let me raise one. Let me say, that's my mother.
Wacha niseme namtaka kumuita huyo ni mamangu, ni shangazi yangu,
She's my aunt, the sister to my mother.
dada ya mama yangu.
But the only difference,
Lakini tofauti peke yake, yeye ameokoka.
she served. Amen.
Amen.
Though my mother got saved recently, and I'm glad to see her. She got saved. It was on Friday.
Mamangu aliokoka Ijumaa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Praise Lord.
Amen.
Amina.
I'm also happy to be in the house of God.
Nina furaha kuwa katika nyumba ya Mungu.
And in fact, yesterday, let me just give a small testimony just in 1 minute.
Wacha tu hapo jana, wacha nitoe ushuhuda tu kwa muda mfupi.
So I was just in town and I had forgotten about all these meetings because I was invited, but I had forgotten.
Nilikuwa huko mjini, ni kwa shughuli zangu nilikuwa nimesahau, lakini nilikuwa nimealikwa.
And I don't know what took me up to lunchtime so that I end up somewhere to meet the two servants of God also taking some water.
Na ni kitu kikanichukua tu maeneo fulani na nikakutana na ndugu wawili wanachukua maji.
And the issue of free food, they paid some good food, but they were just in a hurry to leave.
Unajua walilipa chakula kizuri tu na wakawa na haraka ya kuondoka.
And they left me eating. But before they left, I told them, servants of God,
Kabla hawajaniacha nikawasihi, nikasema, watumishi wa Mungu,
what do you mean that you are just hurrying up? There is some sweet words there, some good messages.
mnamaanisha nini? Mnasema kuna maneno matamu huko?
Are you not also preachers? Because you say they have really carried some good message that you have never heard about such a
Na nyinyi si pia ni wachungaji, mnasema wale watu wamebeba ujumbe mzuri, ni hawa ni watu wa aina gani?
So I said, for now I'm not coming because I was not ready. I am rushing somewhere. But tomorrow we shall be together also to hear about that.
Na nikasema kwamba leo sina muda kwa sababu naenda mahali, lakini kesho nitakuwa tayari pia nisikize kwa hayo.
And to that question, I think it was Pastor Frederick, I can remember, who answered that, they go deep into the word. We don't go deep, but to them, they have gone deep.
Kwa swali langu ambalo niliuliza, ni mchungaji Fred tu ndiye alijibu akasema, unajua sisi huwa tunafundisha chuchuchu, lakini hawa watu wanaingia ndani sana kwa mafundisho.
And Pastor Wilson just said that.
Na Wilson pia akasema hayo.
I think he was just supporting Pastor Frederick.
Oh, God.
Alikuwa akimsaidia tu, akimuunga mkono mchungaji Fred.
So when I just came in, I came in late, but I believe that our servant of God was just beginning to teach us.
Nilikuja nikiwa nimechelewa, lakini naamini kwamba wakati nilipoingia nilikutana naye akiwa anaelekea, lakini ilikuwa ni mwanzo tu anaanza.
And he really answered the questions I was disturbing the servants of God.
Na hakika alijibu maswali ambayo nilikuwa nikiulizia wachungaji wale nikiwasumbua.
Through this book, it was Luke chapter 24, I remember verse 44.
Ninakumbuka kwamba ilikuwa ni Luka Mtakatifu mlango wa 24 mstari wa 44.
So even if I was absent yesterday, I think I was just receiving the pre-teachings yesterday through the servants of God.
Hata kama nilichelewa jana, lakini nimepokea yale yaliyofundishwa jana kupitia kwa watumishi hao wa Mungu.
I don't have much to say, but I am also blessed with the word. Now I have the answers that we should go deep, we should
Amen.
Sina mengi ya kusema, lakini pia mimi nimepata langu kwamba lazima tutafute Roho Mtakatifu atusaidie ili tukapate kujifundisha mengi.
So be blessed. My names are Sister Elizabeth, and I'm saved. I love Jesus Christ as my Savior.
Amen.
Barikiwe sana. Jina langu ni Elizabeth, napenda Yesu kama Mwokozi wangu.
Amen. Amen.
Amen.
As you can see, in our family, we are taking shape everywhere.
Unaona, katika jamii yetu tunachukua nafasi kila wakati.
People, it's becoming a saved community.
Inaelekea kuwa jamii ambayo inaokoka, jamii ya Yesu Kristo.
The family of Jesus Christ. What a joy.
Ni furaha.
Okay, I want to bring start just a few comments
Nataka ninene machache tu.
because I know some of you will be remaining here
Najua wengine mtabaki hapa
when tomorrow we'll be moving to another regions.
na kesho tunapoelekea kwa sehemu nyingine.
2015,
Mwaka 2015
I was invited to Michigan State.
nilialikwa kule mji Marekani unaitwa Michigan.
When I told my brothers, Brother John and Brother Emmanuel,
Nikawaambia ndugu zangu, ndugu Manueli na John
that I'm coming to the United States.
kwamba ninakuja kule Marekani.
Indeed, when the Lord helped me,
Mungu akanisaidia,
I went there.
nikaenda huko.
We went with another brother from Kimilili
Tulienda na ndugu mmoja kutoka sehemu inaitwa Kimilili,
called Mr. Reverend Masambu.
anaitwa Kasisi Masambu.
When we got there,
Tulipofika huko,
I felt uneasy.
mimi sikuwa na uhuru, sikujisikia nyumbani.
I didn't feel at home. And we had planned for 2 weeks trip.
Tulikuwa tumepanga safari ya wiki 2, lakini kwa moyo wangu nilikuwa ninaomba
Then in the spirit, I was praying. And I also shared with Brother Emmanuel and John.
na nikashiriki pamoja na ndugu yangu Manuel na Yohana,
I told them where I am,
nikawaambia mahali nipo, nataka mnisaidie ndugu zangu.
I need your support, brothers. Because I want to. Okay, America is beautiful.
Ndio, Marekani ni nchi nzuri,
But I'm not enjoying everything.
lakini sikuwa nafurahia kila kitu.
Amina.
Amen.
So later, they told me, brother, we are ready to receive you anytime you wish.
Baadaye wakaniambia, ndugu, tuko tayari kukupokea wakati wote unapohitaji.
I told them tomorrow.
Nikawaambia ni kwa kesho.
Yes.
So I began the journey
Kwa hivyo nikaanza safari
to release myself from any arrangements.
kuondoka mahali ambapo walikuwa wamenipangia.
When I got to the airport heading to the Washington State,
Wakati nilipoingia katika uwanja wa ndege nikielekea state ya Washington,
there's a difference between Washington, D.C. and Washington State.
kuna tofauti ya Washington DC na Washington State.
I thought Washington is just one word, one state.
Nilifikiri kwamba ni mji tu mmoja, Washington tu mji mmoja.
When I got to the airport,
Wakati nilipoenda katika uwanja wa ndege,
you know what? I had lost, I didn't have the phone or the handset to call anybody.
sikuwa na, yani mtandao wangu ulikuwa umefungika, singeliweza kuelewa nipigie nani simu.
I didn't have a phone, and I didn't know what to do.
Sikuwa na simu. Sikujua nifanye nini.
When I met some people in the airport,
Wakati nikutana na watu pale katika uwanja kule Marekani, kama wewe hujajipanga vizuri, kutumia tu simu ya mtu umekosea sana.
in the US, if you don't plan well, even using someone's phone is a big offense. Someone said, no, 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 no.
Mtu atakwambia hapana, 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 hautumii simu yangu.
No, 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 no. You cannot use my phone. So the wisdom came in me
Akili ikanijia
to go to someone who clears on the customs,
kwa wale ambao wanahusika katika forodha,
because they wanted $50 and I didn't have.
walihitaji $50 lakini sikuwa nazo.
To clear my bags so that I can head to the Washington.
Ili sikaramie mzigo wangu ambao nilikuwa nayo nielekee kule Washington.
In fact, $20, $50
Kwa hivyo ilikuwa $50.
made me stay at the airport for 3 Around 4 more hours.
Ilinifanya nikapate kukaa pale katika uwanja kwa masaa 4 kwa dola 50 tu.
But when I gave the numbers to the person in charge,
Wakati nilipopeana nambari zangu kwa yule mtu alikuwa anahusika, wakaniambia
they told me they don't do that, but because now that you are an African, let me help you.
huwa hawafanyi hivyo, lakini kwa sababu huyu ni Mwafrika, wacha wamsaidie.
Amen.
Amen.
When they called Brother John, he responded immediately
Walipomuita ndugu John, yeye aliitikia haraka kiwezekanavyo.
to clear me up immediately.
Wakanisaidia haraka.
So my brothers, when I see you, I see Brother John.
Kwa hivyo ndugu zangu,
When I see you, I see Brother Emmanuel. Immediately I was cleared. These guys paid the money.
ninapoona hapo kuona naona ndugu John, naona Manuel, hao watu walilipa hizo pesa.
Standing at Detroit, from Detroit to Washington State.
Nikisimama katika uwanja unaitwa Detroit nikielekea Washington.
It was not easy.
Haikuwa rahisi.
They paid my ticket
Walilipa tikiti yangu ili nikawe huru kutembea.
to move around. So, why do I say that?
Kwa nini niseme hivyo?
They showed me love.
Walinionyesha upendo na sitasahau.
And I'll never forget. I'll never forget such a time.
Sitasahau muda huo.
My brothers, know that when you are here,
Ndugu zangu, unijua kwamba ukiwa unapokuwa hapa,
even though it does not look like America,
hata kama haionekani kama Marekani, lakini jisikie tu nyumbani.
but feel at home and take this love that I'm speaking to you today.
Chukua huu upendo ambao naongea mbele yenu.
Go and tell my brother that I was so thankful.
Waambie wale ndugu zangu kwamba nimewashukuru sana.
Indeed, I wrote them the email.
Hata hivyo nimewaandikia,
I wrote them the emails by that time.
niliwaandikia ujumbe muda huo, lakini inanikumbusha leo.
But this reminds me today. Send back those thanksgiving words to them.
Wapelekee ujumbe wa kushukuru tena
That I was so touched and I was so grateful.
kwamba niliguswa na nilifurahi sana, na kwa neema ya Mungu nitawaona tena kwa mtindo mpya.
And by God's grace, I will see them again in a new version. Because I've learned one thing.
Kwa sababu nimejifundisha kitu.
When you travel, when you make arrangements of traveling, you just make good arrangements.
Wakati unaposafiri, unapojitayarisha kusafiri,
I didn't know that I was supposed to do that, but you just make arrangements. If you are going to Washington State, go straight to Washington State.
kama unajitayarisha tu, kama unaelekea maeneo kama Washington, unaelekea hapo hapo tu, usiende kwingine, usiende kombo kombo.
Instead, don't go like this and like this. You will run into many problems. So, brother, I put these brothers into many challenges and problems.
Nikawaweka hao ndugu katika changamoto nyingi, lakini walinisaidia.
But they helped me. Amen.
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 So at this particular time,
Kwa wakati huu
you may have some questions
labda una maswali
before we leave here.
kabla hujaondoka hapa.
Unaweza uliza tu, you can ask that question now if that relates to the Bible or lesson word. Maybe you didn't understand anything because we want to close up, we want to go for lunch.
Uliza kuhusu ilingane na Biblia, kama labda hukuelewa mahali fulani, labda kuna sehemu fulani ambayo unataka kulinganisha. Hatuna wakati mwingi, lakini una wakati wa kuuliza.
And it might be your first time as well to be here.
Labda ni muda ulikuwa siku ya kwanza kuwa hapa.
I want to